Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unasema dhiki unayopitia ni ya muda tu. Dhiki unayopitia ni ya muda tu. Na mafundisho yakafanyike baraka kwako, yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Dhiki yako ni ya muda wa kitambo tu, ni ya muda wa kitambo tu. Hajalishi ni dhiki gani ambayo unapitia, hajalishi ni changamoto gani ambayo unapitia, hajalishi ni magumu gani ambayo unayapitia. Unachotakiwa kujua, hiyo dhiki unayopitia siyo ya kudumu. Hiyo dhiki unayopitia ni ya muda wa kitambo tu, wala sio ya kudumu. Hakuna jambo lolote kwenye maisha yetu tunalopitia ambalo ni la kudumu. Chochote tunachopitia, changamoto yoyote tunayopitia, jaribu lolote tunalopitia ni la muda tu na wala sio kudumu. Ni la muda wa kitambo tu na wala sio la kudumu. Wala halipo la kudumu. Tunaposoma kwenye Mathayo, kwenye Wakorintho wa pili, waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho 4:16 mpaka 18. Waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho 4:16 mpaka 18, maandiko yanasema hivi: kwa hiyo hatulegei. Kwa hiyo hatulegei. Ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku. Utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku. Unafanywa upya kila siku. Unafanywa upya kila siku. Sasa anapozungumzia kwamba hatulegei, hatulegei, anajaribu kutuonyesha kwamba tunapopita kwenye magumu, tunapopita kwenye mgumu, hatulegei, hatuvunjiki moyo, hatuvunjiki moyo. Lakini pia tuwe na mtazamo kwamba tunapopitia magumu, ingawa ambayo yanapelekea kwamba utu wa nje ukachakaa, utu wa nje ukachakaa, lakini madam tumesimama katika imani, madam tumesimama katika neno la Mungu, utu wetu wa ndani ambao ni muhimu zaidi, muhimu zaidi, unafanywa upya kila siku. Na anaendelea kusema kwamba tusiviangalie hivi vinavyoonekana, maana hivi vinavyoonekana ni vya muda tu na wala sio vya kudumu, sio vya kudumu. Naendelea kusema kwamba dhiki yetu ni nyepesi, dhiki yetu ni nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu. Dhiki yetu ni nyepesi iliyo na muda wa kitambo tu. Kwa Paulo anawaambia Wakorintho kwamba kwa hiyo hatulegei, ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku. Maana dhiki yetu ni nyepesi, maana dhiki yetu ni nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu. Dhiki yetu ni nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu. Dhiki unayopitia sio ya kudumu, sio ya kudumu. Hilo jaribu unalopitia sio la kudumu. Hiyo changamoto unayoipitia sio ya kudumu. Hiyo hali unayopitia sio ya kudumu, ni ya muda wa kitambo tu, ni ya muda wa kitambo tu. Na anasema inatuletea utukufu uzidio kuwa mwingi, kwa maana utatoka kwenye hiyo dhiki ukiwa ni mzuri zaidi, utatoka kwenye dhiki ukiwa bora zaidi, endapo utaendelea kusimama na kupiga vita vilivyo vizuri vya imani na kuilinda imani. Utatoka kwenye hiyo dhiki ukiwa ni mzuri zaidi, ukiwa bora zaidi, bora zaidi. Lakini unachotakiwa kutambua kwamba hiyo dhiki unayopitia sio ya kudumu, ni ya muda wa kitambo tu. Pia hiyo dhiki unayopitia ni nyepesi. Anasema dhiki yetu ni nyepesi. Na kama ni nyepesi, maana yake kushinda ni rahisi, kustahimili ni rahisi, kwa sababu ni nyepesi. Kwa nini nyepesi? Kwa sababu hauko peke yako, Mungu yuko pamoja na wewe. Maana alisema kwamba utakapopita kwenye moto nitakuwa pamoja na wewe, utakapopita kwenye maji nitakuwa pamoja na wewe, nitakuwa pamoja na wewe. Kwa ndio maana dhiki hiyo unayopitia ni nyepesi, alafu ni ya muda wa kitambo tu. Hauna sababu ya kukata tamaa, hauna sababu ya kuvunjika moyo. Simama katika imani, mngoje Bwana, piga vita vilivyo vizuri vya imani, songa mbele na wala usirudi nyuma. Usikubali kurudi nyuma, usikubali kuiacha imani. Piga vita vizuri vya imani, ilinde imani.
Na ukiwa na mtazamo huu kwamba dhiki ulio nayo ni nyepesi, alafu sio ya kudumu, ni ya muda wa kitambo tu, lakini pia inakuletea utukufu uzidio kuwa mwingi, kwamba utatoka kwenye dhiki ukiwa ni mzuri zaidi kuliko ulivyokuwa kabla hiyo dhiki. Utatoka ukiwa bora zaidi, bora zaidi. Misuli yetu ya imani inajengwa kwa dhiki tunazopitia. Misuli yetu ya imani inajengwa kwa changamoto tunazozipitia. Misuli yetu ya imani inajengwa kwa majaribu tunayopitia. Paulo anasema kwa hiyo tulegei. Ni kweli kwamba utu wetu wa nje unachakaa. Ni kweli kwamba mwili huu unaweza ukakonda. Hii nyumba yako inaweza kukonda, kwamba kumbuka kwamba huu mwili ulionao sio wewe. Wewe ni roho, una nafsi na unakaa ndani ya mwili. Kwa kuna wakati ambapo utapita kwenye magumu, kuna wakati ambapo utapita kwenye dhiki, mwili huu utachakaa, utu huu wa nje utachakaa. Lakini maadamu umesimama katika imani, maadamu umesimama katika kweli ya Mungu, ndani unafanywa upya kila siku, ndani unanenepa, ndani unaendelea kunawili. Na kama ndani unanawili, basi una kila sababu ya kumfurahia Bwana, kwa sababu kama ndani unastawi kila siku, ndani unafanywa upya kila siku, maana yake unatengenezwa mazingira ambayo yatakufanya uwe mshindi siku zote, kwa sababu kushindwa kwenye eneo lolote ile kunaanzia ndani, hakuanzii nje, hakuanzii nje. Kwa sababu dhiki yetu ni nyepesi, dhiki unayopitia ni nyepesi, alafu ni ya muda tu, ni ya muda wa kitambo tu, alafu utatoka kwenye dhiki ukiwa ni mzuri zaidi, ukiwa bora zaidi. Usikubali kukata tamaa, usikubali kuvunjika moyo. Songa mbele, songa mbele. Maandiko yanasema kwamba nijapopita katika uvuli wa mauti, nijapopita, sio kwamba nijapokaa, nijapopita. Kwa hapo napita tu, sio kwamba ndio umekwisha kufika. Hakuna chochote tunachopitia chini ya jua ambacho ni cha kudumu. Hakuna chochote, hakuna hali yoyote tunayopitia chini ya jua ambayo ni ya kudumu. Jaribu lolote tunalopitia, changamoto yoyote tunayopitia, ugumu wote tunaopitia ni wa muda tu. Simama katika imani, mgoje Bwana. Piga vita vizuri vya imani, linde imani ili umalize mwendo vizuri. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka, dhiki unayopitia sio ya kudumu, ni ya muda mfupi tu, alafu ni nyepesi, alafu ni nyepesi. Alafu pia utakaposimama na kusimama katika imani, utatoka kwenye dhiki ukiwa ni mzuri zaidi, ukiwa bora zaidi. Kwa Mungu amekusudia mambo mazuri zaidi kwenye maisha yako kupitia hiyo dhiki unayopitia, kupitia jaribu unalopitia, kupitia hayo magumu unayopitia. Neema ya kusonga mbele na iwe juu yako katika jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa iondoke kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu akupe nguvu mpya. Roho Mtakatifu aziimarishe hatua zako. Roho Mtakatifu akupe neema ya kusonga mbele. Na Roho Mtakatifu akuwezeshe kusimama katika imani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, jina linalopita majina yote. Amen. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.